Naam, nimeweza kusogezea staili tano ambazo zitakuumiza kama una kuma ndogo. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba sio kila staili ambazo unaziona au sio kila staili ambazo unahisi kuzifanya unaweza kuzifanya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna staili ambazo kama una kuma ndogo basi zitapelekea uweze kupata maumivu endapo ukizifanya. Staili ya kwanza ni chuma mboga. Fahamu kabisa kwamba chuma mboga ni staili mojawapo kubwa sana ambayo watu wengi wanaipenda, lakini kama una kuma ndogo fahamu kabisa endapo kama utaifanya hii staili ya chuma mboga, yani wewe mwanamke unachuchumaa, unakuwa umetazama mbele, hali hiyo itapelekea uume uwe unaingia ndani zaidi. Kama kuna kuma ndogo, basi itapelekea uweze kupata maumivu. Na pia staili ya pili, acha nijipakulie, staili ya kukalia uume. Unapokalia uume alafu unakuwa unaikalia yote, basi fahamu kama una kuma ndogo itapelekea uweze kupata maumivu makali sana. Kwa hiyo fahamu kabisa hii ni staili ambayo sio nzuri sana kama una kuma ndogo. Na pia staili ya tatu, mbinuko style. Mbinuko style ni staili ambayo mwanaume anakuwa amelala chali, alafu wewe unakuja unamkalia alafu unamlalia kifuani.
Hii ni staili mojawapo kubwa ambayo huwa inaumiza wanawake ambao wana kuma ndogo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo. Na pia staili nyingine ambano ukutani. Hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa amesimama ukutani, na akiwa amesimama ukutani mwanaume anakuja anambana alafu ananyanyua mguu. Hii ni staili ambayo huwa inaumiza sana wanawake ambao wana kuma ndogo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hii ni staili mojawapo ambayo huwa inaumiza. Na pia staili nyingine, twende wote kukojoa. Hii ni staili ambayo mwanaume anakaa kama mwanamke, kama kifo cha mende, alafu mwanamke anakuwa kama anajitomba. Kwa hiyo ni staili mojawapo kubwa ambayo huwa inaumiza sana wanawake ambao wana kuma ndogo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo, na kwa ushauri zaidi na video za kutombana tumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0658 59 52 19, ama kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19 ili uweze kupata mafunzo yote kupitia ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitakufundisha namna gani ya kuandaa mwanamke, namna gani ya kumwandaa mwanaume. Kwa hiyo ni vema zaidi kufahamu hayo mambo wakati unapokuwa faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu ili uweze kujifunza zaidi.